Naitwa Noeli Pasoli Barugize, ni mkazi wa Kigoma.
Ulikuwa kwenye treni ulikuwa?
Nilikuwa kwenye treni. Kilichotokea, sisi tulikuwa tumefika underline, treni ilikuwa ipo kwenye underline ya barabara yake, lakini sasa tukaona lori kubwa ilikuwa limebeba mzigo linatokea Tabora mjini linaelekea rodi yake, ndio inataka livuke. Sasa bahati mbaya nani underline ya reli treni sasa ndo inataka kwenda kupita sasa, dereva naye ndo akataka kuingia moja kwa moja. Sasa ajali naye ikawa imeshatokea, bahati mbaya ikawa ndo hivyo, abiria tukashuka tukaangalia sehemu ya tukio. Bahati mbaya majamaa wale dereva na wale kondakta wake wakawa wamechukuliwa wakapelekwa hospitali.
Sisi tulikuwa kwenye treni pale, treni tukawa tunaona vipenga vinapigwa, kuchungulia dirishani tunaona na gari tena linakuja semtrela hili. Mwenye gari akawa anaenda na sita sita, akaona kama ataliwahi, mara anazuia kama ataliwahi, mwisho akaamua kusema ngoja nilitime. Kichwa kikawahi kupita kichwa likabaki bodi, ndio likapigwa, ndio ajali ikaonekana, ndio kama unavyoona ile kule.
Sisi tulikuwa tupo sokoni hapo, treni inapita imepiga honi mara tatu. Imepiga honi, naona hatujaelewa tu nini kinachotokea. Yaani ghafla tukasikia tu pu pu mara mbili. Mimi nikawa nimwambia wenzangu, jamani hiyo ni ajali. Wakasema kwamba sio ajali, ni behewa. Nikasema hiyo ni ajali. Kwa hiyo ndio watu tukaona wanakimbia na sisi ndio tulikuwa tumekuja hapa. Tumekuta watu gari imeshavurugika pale.
Ni ajali ya lori kugonga treni. Treni ilikuwa ikitokea Kigoma kuelekea Dar es Salaam na ni treni ya abiria, na lori hili lilikuwa limebeba mizigo mbalimbali, lilikuwa likielekea wilaya ya Urambo, na taratibu zinafanyika kuhakikisha kwamba abiria waliokuwa kwenye treni wanaendelea na safari. Kuna juhudi kubwa zinafanyika kwenye eneo la tukio.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.